Karibu sana kwenye Buruda Barida, buruda la upako kabisa kwa wewe mwana Simba, kuhakikisha kwamba walau maombi yanakufikia.
Anapata faraja.
Walau upate faraja, si mbaya, manake leo kila kitu hakiko upande wako, walau Mungu peke yake ndio. Kwanza mbinguni hakuna mamipira.
Eh.
Hakuna sehemu ambayo Mungu anasema mpira haramu bwana. Ndio. Na leo bwana tuko na ndugu zetu kutoka Worship in Spirit. Hiki ni kipindi cha dini ambacho kinaruka kupitia Crown TV. Tuko na mahosti. Karibuni sana. Wakija watu wengine hapa wao tunawaambia wajitambulishe, lakini kwa kuwa na nyinyi ni watangazaji, vipaza ni vyenu, karibuni.
Asante sana. Kwanza hongereni sana wana Simba kwa kukubali matokeo. Nimekusikiliza kati nipo hapo nje kwamba ulikuwa unajua kabisa kwamba leo mambo yatakuwa ni magumu.
Ya, mimi nilijua, na sio kwamba nimekubali matokeo, niliyajua kwa sababu umeshajua timu yako ilivyo. Huwezi kuanza kusema unajua tutashinda na nini. Ukishaangalia kipindi cha kwanza dalili ya mvua mawingu.
Mawingu.
Kwa mimi nilishaona tunapelekewa moto, sikutaka kujichosha.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Mimi ni mjasiriamali sauti Ablent Sado kutoka Worship in Spirit. Oh yes.
Mjasiriamali sauti, maana yake nini? Unauza sauti?
Maana yake mimi yani sio yoyote ambayo ninayafanya mimi, chanzo cha mambo yangu mimi na kuishi ni sauti. Kwa hiyo kama mwingine ujasiriamali wake yeye ni mikono kulima, mimi ujasiriamali wangu ni sauti ndio nayo.
Mm. Ni sauti.
Kwa maana ya kuimba na kutangaza.
Na ni MC pia.
Basi tuimbie kidogo.
Kwa kuimba ni mili. Mililomi ni kuimba. Mimi ni kuongea, yani kuongea kunanipa hela.
Wewe ni wewe kazi yako ni kupiga mdomo.
Kuongea kunanifanya naishi. Naongea tu.
Basi tutakaribisha hapa kwenye kasri siku moja uje upige mdomo.
Tupige story.
Sio tupige story, tukupe utangaze.
Muhimu sana.
Kupiga story si leo.
Lakini unajua mimi naheshimu pia kila mmoja na sehemu yake. Mimi naweza nikafika hapa.
Ushasema unaongea sana, sasa hapa hatutamaliza.
Umeona?
Karibu.
Afadhali umegundua hilo.
Asante sana. Nimefurahi kuungana na nyinyi leo kwenye Kasri la Kikeke. Mimi naitwa It's Your Girl Mililome.
Kumbe hiyo It's Your Girl nayo ni jina.
Hey, it's your girl Mililome.
Hiyo ni sehemu ya jina kwa It's your girl Samira Suleiman.
Ai, ai, ai.
Imani.
Kuanzia kesho naanza kukutambulisha hivyo, It's your girl Samira Suleiman. Alafu nikija kwangu nasema it's your shangazi.
Yeah, namshukuru Mungu kwa neema kubwa
Yeah.
Amen.
alionipatia ya utangazaji.
Yeah.
Natumia sauti kwenye kutangaza, kwenye kuimba. Yeah, tunatangaza injili kwa namna hiyo.
Yeah.
Lakini wewe pale haianzi na mjasiriamali sauti.
Mimi nilianza na mjasiriamali.
Wewe ni mjasiriamali mikono.
It's okay.
Amna, ni huko kwenye sauti, lakini kwangu mimi kwenye utambulisho haianzi na mjasiriamali sauti.
Yeah.
Mimi naanza na it's a girl.
Okay. Okay.
Yeah.
Kule Worship in Spirit kunaendeleaje jamani?
Wow, kwa kweli tunamshukuru Mungu kunaendelea vizuri. Ni wakati tumekaa hapo nje nikawa naangalia siku ile utambulisho ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 12.
Yeah.
Kwa hiyo ni almost kama miezi 6 sasa. Kwa kweli tunamshukuru Mungu sana. Hata hapa ambapo tumefika, kweli Mungu amekuwa ni Ebeneza. Anatusaidia kwenye kila hatua.
Hallelujah.
Kwa kweli. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Na sasa hivi tuko mbioni kumaliza hii season ya pili, kuanza season ya tatu. Kwenye hizi season mbili tumemwona Mungu katika namna ya ajabu sana.
Mmemwona Mungu katika namna gani hapo sasa?
Yeah, sana.
It's your girl.
Okay, ukiangalia kwanza ni kipindi ambacho ni kipya mjini, lakini namna kinavyofanya kilivyoenda ni kama vile kishawahi kuwepo miaka miwili nyuma. Lakini watu mapokeo walikupokea vizuri, na hata shuhuda za watu wenyewe binafsi zimekuwa zinatutia moyo za kutufanya sisi tunaendelea kufanya kile kipindi kwa moyo mmoja.
Yeah.
Kwa sababu unajua kuna tofauti kati ya kufanya kipindi na kufanya ibada. Kwa sisi tunafanya ibada katika mfumo wa kipindi. Tunahakikisha kwamba inafikia watu wote, lakini hautoki kama ulivyokuwa umekuja. Yaani kitendo cha kufungua Crown TV kuangalia kipindi au kupitia YouTube, kuna kitu lazima utatoka nacho.
Amina, haleluya. Hata mimi kuna vitu wanatoka navyo sana.
Kwa kipindi yeah. Kwa kipindi chote hichi ambacho takriban miezi 6 sasa, bila shaka mnapokea maoni mbalimbali.
Amen.
Yeah.
Kati ya maoni ambayo mnayapokea ni vitu gani hasa ambavyo mnavinote kwa watu kwao ndio kimekuwa kivutio kikubwa na kinawafanya wasiache kutazama kipindi hichi?
Maoni ambayo tumeyapokea mengi, kwanza ni kitu ambacho kwenye industry ya gospel imekuwa ni kipindi ambacho kiko tofauti sana. Vipindi vingi sana viko kwenye mfumo kama alivyosema Mililomi, mfumo wa ibada kabisa, yani viko na mfumo ambao umeshazoeleka. Kwa kwanza kimekuja ni kitu ambacho kina mfumo wake na kipo ni kimekuja kwa upya.
Na kwa uzuri kabisa. Lakini pia oni lingine ni ile live ambayo inakuwepo, kwa sababu watu wanafanya pale kama zile performance ambazo wanazifanya, instruments zinapigwa live, watu wanaimba live, hakuna inayopigwa ni playback na nini. Kwa hiyo watu wanafurahia pia kitu hicho. Lakini kitu kingine ile ni kuengage, kuwa na audience kwenye kipindi, audience kuwepo na watu kufeel kabisa kwamba mtu mwingine hata akiwa amekaa nyumbani, kwa sababu kuna wengine wako pale na anaona kipindi, anaona kama okay, na mimi nimekuwa part ya hichi kitu. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya feedback ambazo mimi nimezipata na tumezikuwa tukiambiwa na watu.
Watu wanakuambiaje It's Your Girl?
Okay, tukirudi kwa upande wa audience ama wafuatiliaji wa kipindi cha Worship in Spirit, asilimia kubwa kwanza nakwambia mimi natamani kuwepo kwenye kipindi. Yaani ukiingia kule kwenye DMs nakwambia naomba nigie ratiba. Next shooting nafanya siku gani? Mimi natamani kuwepo. Kwa hicho ni cha kwanza. Cha pili wananiambia kazi yako unaifanya ni njema, Mungu akuinue zaidi, kwa sababu hata kwangu mimi imekuwa ni faida kubwa sana na imeleta utofauti vile nilivyokuwa mara ya kwanza na baada ya kuanza kufanya kipindi cha Worship in Spirit.
Yeah. Yeah.
Nimeona kuna utofauti mkubwa. So watu wengi wananiambia vile kuna vile viclip vidogo waga navifanya na vya kuimba vile, yani unakuta Blenti anaongea kamaliza na katafutia kanyimbo ile inakuwaga kama vile kanisani mchungaji amezungumza, alikuwa anahubiri, alafu ukawa very active.
Ya kuimba vile. Yeah.
Amemaliza tu ile somo, unaingizia nyimbo hapo hapo, unaingiza watu kwenye uwepo.
Wimbo ambao una connect.
Kwa kile kitu watu wameniambia please don't stop it, keep doing it.
Niambie watu wanasemaje kuhusu ujana wenu, kwa sababu zamani tulizoea vipindi vya dini vinatangazwa labda na watu wazima ambao wameshakula chumvi kidogo, labda wale masinia tunasema watangazaji waandamizi.
Yeah. Yeah.
Lakini nyinyi mmekuwa ni Gen Z, wajasiriamali wa sauti, It's Your Girl, na mna swag zile za ki Gen Z, unajua Gen Z wenzenu wanasemaje, lakini pia watazamaji wanawaambia nini?
Yeah. Imekuwa inspiration kwanza kwa watu wengine kuonyesha kwamba inawezekana, kwa sababu ilikuwa ni changamoto kuamini vijana kuwapa madhabahu. Mimi ile naichukua kama madhabahu, yani kuwapa sehemu wasimame waongoze kitu na kiwe kina make sense.
Yeah. Kweli.
Kwa hiyo imekuwa ni inspiration, lakini pia imeonyesha utofauti hata makanisani. Sasa hivi imekuwa sasa hata event ambazo tunazo za gospel nyingi, vijana wengine wengi wanazidi kufanya kuhosti na yani imekuwa kama vile imeleta mabadiliko fulani kuonyesha kwamba okay, kumbe hawa vijana tukiwaamini wana uwezo wa kushika kitu na kikawa mtu mzima akaangalia, mzee akaangalia, mtoto akaangalia, na bado isimtoe mtu kwenye line. Kwa hiyo imekuja na feedback nzuri ambayo imekuwa ni feedback ya kujenga kwamba hawa watu wakiaminiwa kwenye kanisa wanaweza kufanya kitu kizuri sana, tofauti na ilivyokuwa mwanzoni. Mwanzoni vijana walikuwa wanakuwa attacked kwa mavazi wanayovaa, nywele wanavosuka, mwingine amevaa chain, lakini sasa hivi imekuwa kidogo ni tofauti na imeona kwamba hawa watu kumbe tunaweza tukawapa sehemu na wakafanya kitu kizuri. Yep.
Kila jambo hata linapofika kuwa zuri, manake kuna namna pia inawezekana mmepitia katika kujifunza, katika kunote vitu vile ambavyo mnaviona kabisa hivi vinaweza kutupa mwelekeo na ikatufikisha pahala pazuri zaidi. Kwa kwenu nyinyi ndani ya miezi hii 6 ni kitu gani ambacho mmejifunza zaidi hapo mlipo kupitia kipindi chote kizima hiki, namna mnavyokifanya, watu mnapokutana nao na watu mnaoalika na vitu vya namna hiyo ambavyo vimewapa nguvu na ukomavu zaidi, hata season inayokuja mnasema mtafanya vizuri na bora?
Nianza kwa
Okay. Well, kitu ambacho tumejifunza kikubwa sana ni kukaa katika uwepo wa Mungu.
Yeah.
For real, yani kuwa ile real kabisa kwamba kama wewe unamtumikia Mungu basi mtumikie Mungu kwa ukweli. Kwa sababu ukifanya kitu kama kile, sisi wa Kristo ama watu ambao wameokoka watakuwa wananielewa kwa urahisi. Kuna kitu kinaitwa vita ya ulimwengu wa roho. Tayari unakuwa umeenda kuchokoza vitu vingine kule. Kwa kama wewe hauko real, unaendelea kufanya pale kwa maigizo, utakuwa attacked. Na ukiwa attacked umeisha. Lakini ukiwa real inakusaidia wewe kuweza kuovercome zile vita zote ambazo zinakuja mbele yako. Kwa hiyo hicho sisi tumejifunza kikubwa kwanza kwamba ni like we have to be real. Maombi sana, kushika neno la Mungu na kuliishi kwa ukweli na kuhakikisha kile ambacho sisi tunakifanya, tunachoambia watu wakifanye, sisi ni mfano bora, tunaanza kukifanya sisi wenyewe. Lakini pili, Tumejifunza kuwa wanyenyekevu, kuendelea kupokea maoni kutoka kwa watu ambao ni wakubwa, wakati na hata wa chini. Kwa hiyo yoyote ambaye anakuja kutushauri, fanyeni kitu fulani, kwa nini sehemu fulani msiongeze hiki? Yaani yoyote, Instagram awe wapi, akitutumia message, sisi ni wanyenyekevu, tunalichukua lile kitu in a positive way na tunalifanyia kazi.
Okay.
Season inayofuata ya tatu ya kipindi hiki mnategemea nini zaidi kitakuwa kizuri ama kitakuwa bora zaidi?
Kuna kitu ambacho tunatamani kuanza kukifanya, kuanza kufanya kipindi kwenye mazingira pia tofauti. Kwa mfano tunafanya sana kwenye set ya ndani. Sasa hivi ni plani kwenye season inayofuata kuanza kufanya kwenye sehemu za nje. Yaani kwa mfano tukafika kwenye chuo fulani, tukafanya, tukaset hapo vyombo, kwa sababu kipindi kinaruhusu kufanya hivyo, kufanya kwenye sehemu kama za masoko, kufanya kwenye sehemu za uwazi na vitu kama hivyo. Lakini pia kuengage sana, kitu kingine kuengage sana vikundi vingine, kitu ambacho tumeanza kukifanya kwenye season 2 ambapo tulikuwa tunamaliza, kwa sababu host team ni Neema Gospel, lakini kulikuwa kuna ule mtazamo watu walikuwa wanaona tu kwenye vyombo kila siku wako Neema Gospel, lakini kama watu wamefuatilia hizi hapa mwishoni tumekuwa na ile kwaya ya uinjilisti Kijitonyama ambao wameimba Hakuna Mungu Kama Wewe, wamekuwa wameplay part ya kupiga na vyombo na kufanya, yani sasa hivi tunataka tufanye pia, kwa sababu hichi kipindi ni cha watu wote.
Jitonyama wote.
Kwa hiyo na kwaya nyingine zije ziwe zinafanya kabisa, wana take over kila kitu. Praise team nyingine za makanisani, wanafunzi wa vyuoni wana vikundi vingi ambao vinafanya vizuri, na pia tumeanza kufikiria pia kuanza kufanya na mikoani pia, kwa sababu Arusha kumekuwa kuna feedback kubwa sana ya watu kutufuatilia sana, Dodoma na Mwanza.
Ah, nice.
Kwa hiyo tumeanza kuwa tunafikiria sasa kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam kufanya na watu wa mikoani nao wafanye, kwa sababu hii ni platform kwa watu wote. Kama unavyosema hapa ni nyumbani, ina maana hii ni platform ya watu wote, sio walioko Dar es Salaam tu.
Mnaelekea season ya tatu sasa.
Yes.
Kitu gani ambacho kutoka season ya kwanza, msimu wa kwanza mpaka wa pili, tuseme ilikuwa kama changamoto ambayo imewahi kutokea?
Yeah.
Mimi nakumbuka niliwahi kushare na watu wakati naanza podcast yangu Dig It with Imani, episode ya kwanza ilifutika.
Oh.
Yeah, episode ya kwanza kabisa. Nirekodi, aliyenisaidia kurekodi alikuwa boyfriend wangu na yeye ndo alishoot akapoteza.
Unataka kumwambia na alikusaidia.
Yeah, alinisaidia kwa sababu ilikuwa ni kitu cha sisi wote. Kwa hiyo ilifutika kabisa, afu mtu ambaye tulimpa hiyo heshima ya kuwa mtu wa kwanza tulienda kumuomba, yani unajua tunaomba uwe mgeni wetu wa kwanza Asha Binala, kwa sababu alitusaidia sana katika kuijenga ile podcast kuanzia mawazo na kila kitu. Kwa hiyo tukarekodi, na mimi kipindi hicho nilikuwa nakaa Njombe, unajua nimefunga safari, nimekuja Dar, nimerekodi, tumerudi mpaka Njombe tukae tu edit episode hamna.
Oh.
Oh.
Ay, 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 ay.
Kwa hiyo ikabidi turekodi tena kwa njia ya simu. Nashukuru alinielewa. Kwa hiyo natamani kusikia pia kutoka kwenu, mmewahi kukutana na changamoto yoyote?
Zipo nyingi.
Najua zipo, lakini ipi ile ambayo mkikumbuka mnasema oya?
Yeah. Ya kwanza ambayo mimi naikumbuka ni wakati tunataka tuanze kurekodi, tunataka yani kwamba hichi ni kipindi cha Worship in Spirit, hakijawahi kuonekana popote, na kuwatafuta sasa watu ili tuweze kufanya nao kipindi. I say, hakuna mtu kwanza anakuelewa kwamba Worship in Spirit
Tafanya nini?
Ndo nini yani?
nini? Yani tunataka tuje tufanye kipindi, ni nini hichi ambacho tunataka tuje tufanye?
Wanauliza mnaanzisha kanisa?
Yani nini, what for tunakuja kuimba nyimbo, yani what for? Kuna hiyo ya kuogopa hiyo, lakini kuna nyingine pia ya kutokuwa na imani na hichi kitu ambacho mnaenda kukifanya. Lakini hicho kitu sasa hivi yani imekuwa tofauti sasa, wao ndio wanakuwa yes, yeah.
Mnatafutwa nyinyi sasa.
Yeah, wow.
Unakumbuka ile siku walikubali, yani tumepigia simu watu wakakubali kabisa, sawa nitakuwepo. Alafu siku ya shooting nobody shows up.
Oh.
Wow.
Yeah.
Alafu umeshapanga iko kwenye plan na kwamba umesha set kila kitu, umeshaweka hii kitu inatakiwa ifanyike kwa namna hii.
Kwa hiyo mkafanyaje?
Ilibidi sasa Neema, yani uzuri kuwa na host team ambayo pia nao ni waimbaji. Kwamba oya Masanja sasa hapa yani hakuna mtu
Mkafanya tu wenyewe.
Nakumbuka niliimba, kumbuka niliimba.
alijua. Na
Kumbuka niliimba.
kwa hiyo hiyo kweli ni changamoto ambayo, lakini pia changamoto nyingine ambayo naikumbuka ilikuwa ni kubwa sana.
Kuwapata watumishi wa Mungu hao wanaohubiri, kwa sababu ni wachungaji na unakuta wengine wako busy. Kwa hiyo mnaenda mnafika kwenye ofisi ya mtu, mnakaa muda wa kutosha na huwezi kumlaumu tena, kwanza amewapa nafasi alafu mmemfuata, alafu inaweza ikatokea ni mkakaa hapo masaa ya kutosha na kuna programs nyingine ambazo wanatakiwa mfanye.
Wow.
Kwa hiyo yote imetusaidia. Na kitu kingine, uvumilivu kati yetu sisi na sisi.
Lakini uvumilivu sio changamoto.
Ni changamoto. Kuna watu wengine swala hii hapa hii ni changamoto.
Basi, Ameti, no, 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 ateneba
Okay.
Changamoto ya saa 2 ikawa saa 5.
bako. Ateneba bako.
Ai, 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 ai. Ni hatari sana.
Mmewahi kugombana?
Ndio.
Yeah. Hata leo tu hapo nje.
Wacha.
Hata leo hapo nje.
Kwa hiyo mnafanyaje?
Yeah,
Roho Bwana yuko katikati yetu. Roho upatanishi.
mimi hapa sikimbiliagi hiyo ya kusema tu roho wa Bwana. Mimi nasema pia mara nyingine ni kujifunza kuwa na hiyo maturity ya kuelewana na hivyo na kubebana, kwa sababu kila mmoja ana mapungufu yake.
Ya sana. Kabisa, kabisa.
Lakini wakati mwingine kila mmoja kama ukiwa na mapungufu, hata kama tutapishana, najua kabisa natakiwa nikwambie ili kuwe kuna hatua ya kuipata, afu baadaye tuwe bora zaidi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo watu wa nje wakiwa wameona program wao wavielewe, lakini hata kwenye mara nyingine hata director na host unakuta kuna kitu unataka uongee, uendelee kuongea, afu mtu anakufanyia yaani unakuta mkitoka pale mmepishana, lakini inatakiwa mfanye mrekodi muendelee. Kwa hiyo changamoto zipo na kupishana kupo sana.
Kama nakumbuka kwa ile mara ya kwanza wakati ndo tunashoot, mimi na Blend tulipishana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alafu tulipishana kwenye ndo ilikuwa ndo kipindi cha kwanza ndo tumeshoot.
Yes, kabisa.
Lakini vile vingine vyote hakuna mtu alijua kama mimi na Blend tumepishana.
Yeah. Tumepishana. Yes.
Yaani tukifika tunafanya kipindi kama kawaida.
Lakini tukitoka hapo.
Ila tulipomaliza ndo baadaye tukasema like okay, we have to sit down ili hivi vitu kama hivi.
Yeah. Yeah.
Sawa kuna kupishana hapa na pale lakini tu matured.
Yeah. Yeah.
Mmeshawahi kugombana mpaka mnafika kwenye set kila mtu yuko
Hiyo
Out of mood kabisa.
Itakuja tu.
tunachowaga tunakifanya, yani kitokea kwa tumegombana mpaka tunaitwa kwamba tunatakiwa tukafanye set. Yani mmoja lazima ashuke.
Ah, nice.
Mmoja lazima ashuke alafu akubali kwamba oya. Yani kama hata nikushika mkono hata kama ulikuwa hutaki, we need to do this.
Okay, muda unatupa mkono, tuna kama dakika 7 zimebaki.
Yeah, yeah.
Wakati mnatuambia ule mkono wa Bwana, Bwana amewatendea mengi. Mimi nilikuwa na shauku kubwa sana ya kusikia kuhusu nomination ya kipindi chetu kwenye tuzo za EGMA.
Yeah.
Bahati mbaya hamjaisema.
Yeah.
Sasa nikasema huu ulikuwa muujiza au tulienda kwa babu ama ilikuwa vipi? Nimeshangaa. Na mimi nilitegemea labda hilo linaweza kuwa kama kati ya yale mafanikio makubwa ambayo mngeyataja, kwa sababu hata mimi kama program manager wa TV nilivyosikia nilipasuka kwa kushangilia sana kwa kweli, lakini nimeshangaa sana kuto kuona mkilizungumzia hilo.
Makubwa, yes. Yeah. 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 Yeah.
Ama kwenu sio fanikio kubwa?
Ni jambo kubwa, kubwa sana.
Hamna, ni jambo kubwa sana yani.
Kubwa sana. Tena ukifuatilia, ukiangalia hata kwenye kwanza ni tuzo ambazo ni za East Africa, alafu kuingia kwenye categories tatu kipindi ambacho kina miezi 6.
Sana. Sio mchezo. 6.
Kwa kweli sio kitu cha sema. Sasa unajua kuna wakati mwingine unakuwa una furaha ambayo inakuwa inapitiliza, lakini ukweli hilo ni jambo kubwa sana ambalo Mungu ametutendea
Inapitiliza.
Amina.
kutuheshimisha. Na ukiangalia ukiangalia zile category, kuna category ambayo tupo wenyewe, ina maana hakuna kipindi ambacho kina kwa East Africa ambacho kipo cha namna hiyo.
Kwa hiyo iwavyo iwavyo lazima tuzo tunayo.
Yani hiyo ni ya nyumbani. Yani hiyo ni ya nyumbani.
Jumamosi tunaleta tuzo nyumbani.
Yani kuna moja tuko wenyewe, kuna moja tuko wawili, tena wengine ni wa Nigeria.
Oh.
Alafu nyingine ndo tupo sasa na media za hapa
Za nyumbani.
Hapa nyumbani.
nyumbani.
Okay.
Okay.
Yes, yeah.
Hapa ni nyumbani na lazima tuzo zije nyumbani bwana.
Yes, lazima zije nyumbani.
Mimi niwapongeze sana kwa kweli mnafanya kazi nzuri sana.
Tunashukuru sana.
It's your girl, mjasiriamali wa sauti.
Sana.
Yeah.
Kazi yenu ni njema sana. Mimi pia sio tu kama mtangazaji wa kasri hapa, lakini kama mkuu wa vipindi pale kwenye TV, kiukweli ninapotazama Worship in Spirit huwa na enjoy kwa sababu tumeanza hii safari pamoja.
Yeah.
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kuvaa ile suti wanaita suti ya Mama Samia.
Yeah, alikuwa ndo host wetu siku hiyo.
Yeah.
It was amazing kwa kweli.
Nilienjoy sana
Yeah.
Yeah.
mimi na Mr. Kipara pale Juma Juma ayo.
Lakini pia tunafurahi kuona kwamba ni kipindi ambacho kinakuwa siku hadi siku.
Yeah. Yeah.
Nimeongea na Dula wiki iliyopita, kinakuja kwenye redio pia. Kwa hiyo nadhani mambo yatakuwa mazuri sana, na tuwapongeze vijana wachanga chipukizi, lakini mmeamua kumsimamia Mungu.
Yes. Yeah. Sana.
Kuna wengine umri kama wetu hata kwenda kanisani anajiuliza, sio tu
Kwa mawazo.
Mtiti.
kanisani, hata msikitini, yani mpaka kwanza ameshakuwa mtu mzima, hata akipigiwa simu na mama, unajua sisi tunaokaa da, mzazi anakupigia, vipi umeenda kanisani?
Yeah.
Unamwambia ndo natoka, kumbe ndo unaamka.
Hamna kitu.
Yeah, kwa hiyo bwana, hongereni sana, lakini tungependa kusikia sasa katika hiyo season 3 tutegemee nini?
Shukrani sana.
Well,
Tunajua mmeshatuambia mnaenda mikoani, mnaenda na nini, lakini tuambieni quality ya picha itakuwaje, maseti mkienda mikoani mtafanya ndani ama mtafanya mavioni, eh?
Yeah.
Unajua zile.
honestly speaking,
Yeah.
Kuna siku niliona wamevaa mpaka ngozi hawa watu bwana, wana hatari.
Na kuna mmoja wetu tulivaa kizamani, nilipiga wigi fulani hivi na suspender. Oh my God.
Niliona hilo nikasema, hii sasa mbona kama zilipendwa, lakini
kwenye msimu wa tatu ambao tunaendelea, tunaenda kwenda, Kiswahili hapo sijui kimekaaje, ndio humo humo
Tunaelekea.
Tunaelekea.
tunaelekea, yes. Kwenye msimu wa tatu ambao tunaelekea, watazamaji wa Worship in Spirit na wafuatiliaji wategemee mambo makubwa sana.
Yeah.
Kwa sababu kwenye msimu wa kwanza tulivyoanza na msimu wa pili ukiangalia ni vipindi viwili tofauti. Kwa maana yake kwenye hichi cha tatu kuna makubwa zaidi ya yale mawili ambayo yametokea.
Sana, sana.
Kama basi huku tulivaa nguo za zamani na nguo za Kitanzania, jiulize kwenye msimu wa tatu ni nini kitatokea.
Sasa watu wakapiga za choncho.
Hatuwezi kuwapa siri zote, ila usishangae kuna ile video clip inatambaa ile ya Kichina. So msishangae tukakutana na
Tukapiga vile. Au ukakutana na kina Jumong.
Ai.
I say, asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.